Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rahma Sharif kutoka AKIC Online TV, na leo hii tupo katika ukumbi wa JNICC katika kongamano kubwa la mashehe linalohusu Reforming Generation 2024 Sealing the Cracks.
Sometimes these small increment changes you don't feel it because you're seeing it all the time. Those of you who have children, you see your children every day. And then a relative comes and they haven't seen your daughter or your son for about a couple of months. They say, oh, look how they got so tall. And you say, did they? Same, looks the same to me. Because you're seeing them every single day, you don't see the increment changes. But sometimes you go away for a while and you come back, then you can see a change.
Na hivi sasa tumefikia mwisho au tamati katika kongamano letu hili lililofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa JNICC iliyokuwa na mada ya Reforming Generation 2024 na kauli mbiu yao iliyosema kwamba Sealing the Cracks. Pia wadau wamezungumzia kuhusu jambo hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Rahma Sharif kutoka AKIC Online TV.
Kwa majina naitwa Lukman Kasim,
Unatokea wapi?
natokea Dar es Salaam.
Okay, asante. Swali langu ni moja, nataka kukuuliza kwamba kupitia conference ya leo, nataka kujua kwamba hii Reforming Generation, kitu gani ambacho unaweza ukashauri vijana wenzako?
Ushauri ni kwamba kiukweli dunia imeharibika, na kwa jinsi mambo yanavyoendelea tunashindwa kutofautisha kati ya nzuri na baya. At some point tunaona kama vile chochote kitakachofanyika ni kizuri, na kama kibaya kinafanyika basi kama kila mmoja anakifanya basi kitakuwa kizuri. Hivyo basi turejee jinsi misingi ya dini inavyosema, turejee jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema, anavyotuma mafundisho na hadithi za mitume wetu, then nadhani tutafikia katika stage nzuri. Lakini kwa jinsi hapa tulipofikia sasa hizi ni kubaya zaidi, na Mwenyezi Mungu atulinde na vizazi vyetu vinavyokuja.
Kwa jina naitwa Khaira Jamal kutoka Msasani. Niko hapa kwenye kongamano la The Second International Conference la Reforming Generations yenye mada ya Sealing the Cracks.
Asante sana. Kwenye kongamano hili kuna mengi yamezungumziwa, lakini mimi kama mimi nataka kujua ni kitu gani ambacho umenufaika wewe kwenye kongamano hili.
Kusema kweli kwenye kongamano hili nimepata kujua maisha ya Mtume before and after Islam. Yaani kabla Mtume hajaletewa Uislamu huko Uarabuni na dunia nzima kwa ujumla, walikuwa wanaishi kwenye ujinga, na baada ya kuwa Uislamu umeshaenea na kutawala, Uislamu ukaleta nuru ulimwengu mzima. Na pia kuhusu mambo ya finance ama uchumi, vipi Uislamu unaongelea uchumi na vipi imeperceive kwamba kuna wengine wanachukulia kwamba uchumi ni mbaya na ni kitu ambacho we shouldn't run towards to, lakini actually uchumi una some benefits na ukiuendea kiuhalali basi itaweza kupeleka mbele.
Kwa majina naitwa Mariam Athman, natokea Temeke.
Unatokea wapi? Unatokea Temeke. Mariam, sasa katika Reforming Generation hii ya 2024 mimi nina swali moja nataka kukuuliza. Upo tayari?
Nipo tayari.
Aya, swali langu ni kwamba leo kama ulivyoona katika kongamano la leo kulikuwa na mashehe wengi wengi wa Tanzania na kutoka nje ya Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kujua ni shehe gani wa leo waliohudhuria katika conference ya leo ambaye aliyekukosha nafsi yako na ukatamani ubaki na aendelee kukupa mawaidha.
Aliyenikosha siku ya leo katika Reforming Generation 2024 ni Sheikh Asim. Aliongelea masuala ya mada ya ndoa. Kwenye kipengele ambacho amenikosha ni kile ambacho tunabidi tupendane, pia mwanamke inabidi uwe na subra kwa mumewe, na kingine pia mumewe unabidi uwe wa kubadilisha nini zawadi hivyo.
Ile mume awe ana tabia ya kumletea mke wake zawadi.
Hata ndio.
Kwa kipengele hiko wewe ndo kimekukosha zaidi na kimekufurahisha zaidi.
Ndio.
Je, umeelewa nini kuhusu Reforming Generation?
Nimeelewa kwanza reforming generation, yani kwa generation ya sasa hivi inaitwa Generation Z ambayo kwa sasa hivi hiyo reforming sasa hivi tunaireform vipi, yani vijana wa sasa hivi wawe vizuri.
Yes, tuna seal in the cracks zote ambazo zilikuwa zimemeguka, Zimeharibika.
Zimeharibika.
Na pia wazazi wa Generation X wawe vizuri zaidi, kuwa form vizuri Generation Z wawe vizuri. Ndo nimeshaelewa hivyo.
Majina naitwa Faraji Hassan, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Unatokea wapi?
Natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay, nina swali langu moja nataka nikuulize siku ya leo.
Ndio, naam.
Kupitia kongamano hili la Reforming Generation 2024, nilikuwa nataka kujua kama mshiriki ambaye uliohudhuria katika kongamano hili, nataka kujua katika mada gani ya leo ambayo imekufurahisha sana.
Kikubwa mada iliyonifurahisha ni mada kuhusu maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo alikuwa anaishi, alihimiza masuala ya umoja, usawa, ukiwemo usawa wa kijinsia, namna ya kuishi katika amani na utulivu, namna gani bora kijana wa Kiislamu anapaswa kuwa, namna gani familia zinapaswa kuungana imadi kuwezesha generation yetu na generation zinazofuatia kuwa na kheri ndani yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mimi naitwa Juma Chande Lipenga, mwenyekiti wa Liwale Islamic Foundation, ni taasisi ya kidini kutoka mkoani Lindi wilayani Liwale.
Mzee, nina swali nataka kukuuliza kitu, yani mpaka umetoka Lindi mpaka kuja Dar es Salaam, nataka kujua ni kitu gani ambacho kimekushawishi au kimekupa nguvu zaidi ya kuweza kuja kuhudhuria kongamano hili kubwa la mashehe la Reforming Generation ya mwaka 2024.
Kama ilivyokuwa imetolewa matangazo kwamba hili lilikuwa ni kongamano kubwa na lilikuwa limetolewa matangazo na ikiwa na umuhimu wake, na kweli kwa kuangalia umuhimu nikalazimika mimi nije katika kusikiliza na kufuatilia, na alhamdulillah nimekuja, nimeweza kujifunza mengi sana kutoka kwa wahadhiri mbalimbali tena wa kimataifa na wa ndani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nina imani kwa haya niliyojifunza nitarudi kwenda kuyafanyia kazi kwa kuwafikishia ndugu wenzangu na pia kuyafanyia kazi mimi mwenyewe binafsi.
Mashallah.
Naam.
Una chochote chengine cha kuongezea, labda kuwashauri vijana au wazee wenzako kupitia hili kongamano?
Ushauri mkubwa katika sehemu kuu kama tatu. Sehemu ya kwanza, kuiomba taasisi husika iliyofanya kongamano hili, lakini na taasisi zingine waweze kufanya mambo kama haya yawe ni endelevu. Lakini la pili, kwetu kama jamii tuwe ni watu wenye kuweza kufuatilia na kuja kuyasikiliza yale yanayozungumzwa, na baada ya kuyasikiliza kuweza kuyafanyia kazi, itakuwa ni bora zaidi, kwani katika nchi yetu bado tupo nyuma au tupo chini, hasa katika ufahamu kuhusu dini yetu. Kwa hiyo hilo ni katika jambo ambalo nalitolea umuhimu zaidi na zaidi kabisa.